Kijana amtafuta baba yake mzazi ambaye hamfahamu aliko tangu alipozaliwa na kupelekea kijana huyo kuishi katika mazingira magumu miaka 22 iliyopita tangu alipofariki mamake mzazi aitwaye Sofia Ali Nondi. Kijana huyo aitwaye Rashidi Saidi Makunganya mwenye umri wa miaka 22 anaishi Unga Limited jijini Arusha. Anamtafuta babake mzazi huyo Bwana Saidi Makunganya ambaye hamfahami alipo wala hamjui sura wala aliko kutokana na yeye kuzaliwa hamjui baba yake. Hivyo kijana huyo amekuja katika kipindi hiki cha Radio 5 Matukio na kutoa msaada na kuomba msaada kwa Wasamaria na Watanzania kwa ujumla, ikiwezekana wampate babake mzazi ili aweze kunusuru maisha yake, kwa kuwa ameishi katika mazingira magumu miaka 22 iliyopita mpaka muda huu. Je, baba yuko wapi? Kijana huyo anapaza sauti zake.
Kwa majina mimi naitwa Rashidi Saidi Makunganya. Nimezaliwa Dar es Salaam na nimekulia Kondoa kata ya Masange pale kijiji cha Itololo.
Rashidi, una miaka mingapi kwa sasa?
Miaka 22.
Wazazi wako wako wapi, baba na mama?
Mama alishafariki ila baba ndo simfahamu hadi leo, na ndo dhumuni langu la kuja Radio 5 ili nipate angalau kurusha matangazo nimtafute kama yuko hai, kama hayupo basi hata ndugu zake.
Na Rashidi, mara yako mwisho toka ulipozaliwa uliwahi kukutana na baba yako mzazi, ama pengine toka umezaliwa umfahamu baba yako hata kumuona kwa sura?
Sijawahi hata kumuona hata kwa sura wala hata anko, kwa ujumla simfahamu kabisa.
Historia ya ulipataje historia ya baba yako mpaka alijua jina lake anaitwa Saidi Makunganya?
Ni jina ambalo yani lilikuwa mamdogo zangu wakati naingia nasari shule ya msingi pale Itololo. Hili jina ndo nimelitumia kuanzia nikiwa mtoto hadi namaliza pale darasa la 7.
Na mama, pengine familia upande wa mama, aidha mama mkubwa, na historia una baba yako alikuwa anaishi wapi?
Hapo sifahamu, maana mdogo wangu wa kike yupo anaitwa Mariam, babake ni tofauti, alikuwa anaitwa Muamudu Sheria Katoto. Sababu ndo alikuwa baada ya mimi kuachwa nani kijijini, mango alirudi huko kutafuta maisha, ndo akamzaa Mariamu ambaye babake ni tofauti na mimi. Kwa kadi la mdogo wangu nikiliangalia la kuzaliwa nalo ndo lanipa direction nzima, naangalia alikuwa anaishi Kinondoni, mtaa unaitwa Msasani. Sasa hapo kwa ujumla babangu yani sijui yani alikuwa anaishi wapi, ila jina ndo hilo anafahamika kwamba alikuwa anaitwa Saidi Makunganya.
Alikuwa anaishi wapi?
Hilo jina ndo nimelitumia, na nilijaribu kuwauliza hata watu walikuwa wakiishi na mama yangu ambao wapo mpaka sasa hivi Dar es Salaam, waliniambia bwana alikuwa anaitwa jina hilo.
Na baada ya hapo baba yako Saidi Makunganya, kwa historia waliona mama yako mzazi?
Hapo ndo sijui kama walioana au la, sijui ndo hivyo walikutana kimjini mjini.
Ndipo ujue. Ndiyo. Okay. Mama amefariki ukiwa na umri gani? Mama yako amefariki ukiwa na umri gani?
Hata nasari nilikuwa sijaanza, sikumbuki kwa umri, nilikuwa mdogo sana.
Okay. Sasa hivi wanaokusikiliza kwenye kipindi hiki cha Radio 5 na Matukio, unapenda kuambiaje hao kwa pengine jamii kwa ujumla, na pengine kama baba yako mzazi anasikia, ama pengine kama ni ndugu wa familia, ndugu wa baba yako wanasikia, unapenda kuambiaje? Watakupataje wewe?
Mimi kwa sasa hivi nipo, kwa sasa hivi nakaa hapo Arusha, nakaa eneo Ngalimitedi karibu na Mosafi pale, lakini kama mtaa Sanaa.
Mtaa gani? Okay, una mawasiliano yote ya simu na simu Rashidi?
Naye simu
Unaweza kuwatajia Watanzania namba yako za simu?
0767 35 70 25,
Ungeweza kuirudia tena kwa taratibu zaidi.
0767 35 70 25.
Na sasa hivi unajishughulisha na shughuli gani za kujipatia kipato?
Fundi ujenzi au kwenye zege, na wewe ukipata maisha yanasonga.
Umesoma mpaka kiwango gani Rashidi?
Maisha form 4 pale Senoni.
Ndio. Kufanikiwa kufaulu.
Sikufanikiwa kutokana na changamoto za maisha.
Nani alikuwa anakusomesha?
Ni mama tu, yani hata sio mama yangu wala ni mtu ambaye ni kama msamaria mwema tu, nilikuwa naishi naye pale.
Ni mtu ambaye ulikuwa unaishi naye kama Msamaria wema.
Sababu na alinikuta Kilombero ndo hivyo, nilikuwa na shughuli zangu pale ndogo ndogo kwenye Marlboro, akanibeba akanisomesha. Kama ikishindikana kwa upande wa babangu kama ni mgumu sana, basi hata babake mdogo wangu ningempata, angeweza kunipata direction nzima, kama vile walikutanaje kutanaje, labda anaweza hata akafahamu. Ndio hilo jina nilokutajia naitwa Muamudu Sheria Katoto nasikiaga, ila kwa hiyo
Nani huyo Mahmudu Sheria Katoto ni nani?
ni babangu, baba na mdogo wangu, babake mzazi mdogo wangu naye ajulikanagi.
Yani mdogo wako pia babake ni tofauti na wewe.
Ni tofauti na mimi.
Naam, ni kijana huyo Rashidi Saidi Makunganya ambaye kwa sasa anaishi Unga Limited na ameishi kwa muda mrefu miaka 22 sasa bila kumjua baba yake mzazi, bali mama yake mzazi alifariki akiwa na umri kati ya miaka 6 na 5 hivi, hata chekechea bado hajaanza. Kwa sasa ameendelea kuishi maisha kutangatanga, lakini anahifadhiwa na mama mmoja huko Unga Limited kwa ajili ya kumpata msaada, lakini mama huyo akajitahidi hata kumpeleka shule ya chekechea na hatimaye mpaka shule ya sekondari. Ni mtu ambaye hamfahamu ubini wake, lakini aliamua kumsaidia baada ya kumwokota katika mazingira akiuza Marlboro katika miaka hiyo iliyopita. Na hakika namba zake za simu amezitaja hapo, na wale ambao pengine wanamfahamu basi wanaweza kuwasiliana nasi hapa Radio 5, Radio 5 kwa ajili ya kupata mwongozo zaidi wa kumpata kijana huyo anaitwa Rashidi Saidi Makunganya, baba yake hamjui aliko. Na msikilizaji, baada ya kutoka na taarifa hiyo Arusha ya kusikitisha juu ya kijana huyo akimtafuta baba yake, na akiwa tumboni wamezaliwa wawili tu, yeye na dada yake na mdogo wake, lakini wote hao wamepotezana na wazazi wao.